You Kenyans, you are not good people. Kabisa kabisa, nyinyi si watu wazuri. Itakuwaje mnamkosea mzee, eh? Yaani inabidi mzee mwenyewe aje mzee amekasirika sana. Anasema kwamba mlimkosea. Why did you refuse the Adani deal? Hmm? That is my question. Why did you guys just decide to refuse the Adani deal of rebuilding or renovating airport? Eh? That is what Raila Amolo Odinga is asking you. Guys, Raila Odinga planned for this because he knew very well that perhaps maybe that is where he's going to get some funds. That is where pengine alikuwa anatarajia kwamba pengine hapo ndo pale ambapo atapata retirement benefits. Lakini sasa nyinyi wenyewe mlikuja mkasema kwamba Adani haiwezi kukubalika Kenya kabisa kabisa. So mtazamaji, that is what I want us to talk about. Before that, let me just remind you that if at all we are meeting for the first time, don't forget to drop me a comment in the comment section. Tell me what you think, where you're watching this video from, and how these videos are reaching you. Leo ni Jumamosi na nitakuwa nachanganya changanya kidogo Kiswahili na Kiingereza ili angalau tuelewane hapa na pale. Lakini kabla ya hapo, mtazamaji, jinsi ambavyo nimekuambia ni kwamba usikose, usiondoke, usitazame video mpaka mwisho na ukose kubonyeza alama ya subscription. Ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka, inakuwa virahisi sana kwako mtazamaji kupata. Vile vile ningependa kusema shukrani sana, shukrani za dhati kwa wale watu ambao tayari washaungana na familia hii, watu kama kina Lilian, watu kama kina JBs, kina Billion. Asanteni sana na washukuru nyote, mko wengi, siwezi nikawataja kwa majina nyote kwa sababu ya ile kazi ambayo mnaifanya. Naomba tu mtazamaji mzidi kuja na mzidi kutazama video hizi ili tuendelee vyema, kwa sababu naona jinsi ambavyo pale ambapo tunaelekea si pale pabaya vile, matarajio yetu yanaenda kukubalika hapa mbele. So tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, kitu ambacho ningependa kusema ni hiki. Nimeanza na kuuliza swali ya kwamba kwa nini mliamua kabisa kabisa mkamkosea mzee? Mzee mwenyewe tayari ashachoka. Mzee alikuwa anatafuta pale, anatafuta mbinu jinsi ambavyo anaweza akapata retirement benefits. Lakini nyinyi wenyewe mnasema kwamba mzee aende akapumzike. Mzee aende akapumzike kabisa kabisa, anapumzika hata apumzike bila kupata chochote.
AI, because it is the way forward in the world today. And Kenya is very strategically situated where we are. Where we are, we are very fortunate. Kenya can become a hub, a big hub. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really and very unfortunate. You know, we had awarded the Greenfield Airport contract before we left government with Kibaki in 2012. That contract was cancelled. Then it was given again to the same contractor later. But then again cancelled somewhere because of disagreement in the middle. And then now, when we now brought in the Adani, they brought all this politics, and then the contract was cancelled. If that is not done, Nairobi will just become dormant. Look at Addis Ababa. It's going, and now they're putting up a new big airport. So Addis Ababa is going to be the hub around. Ethiopian Airlines is the dominant airline now on the continent. Kenya Airways can do the same. Kenya Airways can be the carrier in the continent because South Africa went down. But we are not doing it. You need to find a way. Look at Emirates. The people in the Emirates there do not look at the airline for making profits. It's basically a vehicle bringing investors, tourists, shoppers to the Emirates. KQ can be making losses so long as it's bringing people to our country. See, this is the thing. And put up a big airport in Nairobi. If you don't do it, Rwanda is going to do it. The Kigali will become the hub around here.
You can do it here in Nairobi, and Nairobi becomes the hub and becomes the Dubai of Africa.
Lakini mtazamaji, kitu ambacho kinanishangaza ni kitu kimoja. Huyu huyu Raila Odinga mara anasema kwamba hayupo kwenye serikali. Mara nyingine unasikia anasema kwamba anajaribu kutetea hii serikali tu. Sifuna alitueleza vizuri ya kwamba kuna vipengele, baadhi ya vipengele ambavyo walikubali yale makubaliano yao kwa vile vipengele 10 ambavyo walikuwa wameahidiana kwamba tutafanya hii, tutafanya hii, kama hii haijafanyika basi bila shaka hakutakuwa na makubaliano. Haya, mojawapo ilikuwa hakutakuwa na utekaji nyara, hautakuwa na mauaji kiolela holela. Na tumeona kwamba hayo ndio mambo ambayo yamefanyika hivi karibuni. Na wengine wamezungumzia waume wao wakapoteza kazi. Kwa sababu gani? Wapo kwenye serikali. So ukijaribu kuzungumza vibaya kuhusu serikali unaonyeshwa mlango. Ushaelewa? Sasa mimi nashangaa ni kwa nini Raila Amolo Odinga hajaizungumzia, hajalizungumzia. Jana wamekuwa sijui wakisherehekea sijui na kina William Samoei Ruto sijui wapi. Hajazungumzia hilo hata okay, pengine najua, natarajia pengine hapa najua watu watasema kwamba that was not the main issue of that meeting, that maybe he could have not spoken about that meeting, about that in that meeting. But you really you should speak up. People should know your mind. People should know what you think. Tuachane na hii mambo ya kuandika mambo mtandaoni tu, lakini wakati ambapo umepata fursa ya kuzungumza uwezi ukazungumza kabisa. Watu wanatarajia uzungumze. Raila Odinga, watu wanatarajia uzungumze kwa sababu ukizidi na nilisema hapa kwamba Raila Amolo Odinga akizidi kunyamaza, bila shaka watu watajua vizuri kwamba yeye pamoja na huyu ndugu yake wao ndio wanajua kile ambacho kinaendelea Kenya. Kwa sababu itakuwaje hivi vifo vinafanyika tu wakati ambapo wametoka kule Homa Bay? Watu wangapi wamekufia kule Homa Bay? Albert ni wa Homa Bay. Kuna karibu watu wanne watano pia ambao wamefariki tu kule Homa Bay. Na wameuawa na kina nani? Na polisi. Raila hataki kuzungumzia. Sasa mimi sielewi shida iko wapi. Jambo lingine mtazamaji, jambo la mwisho kabla sijakupa nafasi kwenye sehemu ya maoni, nayo pia nisikie unasemaje. Nimemsikia Kipchumba Murkomen akisema kwamba online platforms are increasingly being used to sell drugs. That is our CS of Interior. So CS Murkomen is like anajaribu kusema kwamba right now these online platforms, like we have got Twitter, we have got Facebook, we have got Instagram, YouTube, we have lots of them. Telegram, tuna TikTok. So all those platforms zinatumika kuuza madawa za kulevya. Sasa mtazamaji, nina swali. Saa hizi wewe mwenyewe watazama hii video. Kuna jinsi ambavyo nakuuzia dawa ya kulevya? Kwa nini hao watu huzungumza bora yake wamezungumza? Yaani kupayuka tu, kupanua tu mdomo, bora wamezungumza. Hawajali, hawaangalii kile ambacho wanakisema. Au bora wameongea, bora wamezungumza, au wanaona kila kitu iko sawa. Hawajaribu hata kuangalia kwamba hili jambo ambalo nalisema, ili haya mambo ambayo kabla sijatamka haya mambo, je, yana madhara gani? Watu watanichukuliaje mimi kama kiongozi ya kwamba pengine sifikirii, pengine wakati ambapo nimetoka kwa nyumba naacha akili yangu ya kufikiria kwa nyumba natoka. Kitambo wakati ambapo tulikuwa shule, tulikuwa na mwalimu mmoja namkumbuka sana. Alikuwa mwalimu wa sayansi. Tukiwa pale chuo, sio chuo kikuu, shule ya msingi. Tukiwa shule ya msingi, achana, agriculture ilikuwa tofauti sana hiyo chuo kikuu ama shule ya upili. Tukiwa shule ya msingi, tulikuwa na mwalimu mmoja wa sayansi alikuwa anatuambia kwamba baada ya mmefanya mtihani afu pengine kuna wale watu ambao wameanguka ama pengine kila ambacho hakutarajia mtu aanguke, kuna wale watu ambao wameanguka. Unajua primary ama shule ya msingi watu walikuwa wanachagua A B C. Sijui kama bado iko, sidhani kama iko sasa hivi. Watu walikuwa wanachagua A A B C, mkifanya mtihani unachagua A B C D. So una choice, either uchukue A B C ama D.
Lakini lazima utachukua. Ama none of the above. None of the above mostly ilikuwa kwa D. Sasa mmefanya mtihani, baada ya kufanya mtihani mmeanguka, huyu mwalimu anakuja darasani. Alafu unasikia anasema ya kwamba mimi nafunza na nyinyi wenyewe hamwezi mkaelewa. Inamaanisha kwamba wakati ambapo ulikuwa unatoka kwenu kwa nyumba, uliingia kwenye zizi la ng'ombe, ukachukua akili yako ukaacha hapo chini, ukachukua kinyesi cha ng'ombe ukaweka kwa akili, ukajaza akilini. Sasa akili yako nikijaribu kuangalia akili yako haina akili ya mwanadamu, imejaa nini? Imejaa kinyesi ya ng'ombe. So I think that is what sometimes these guys normally they reason like that. Like how do you just wake up in the morning and open your mouth and say that online platforms are increasing the rate of selling drugs? How? And you call yourself a CS. Licha ya mtazamaji, ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia nisikie maoni yako wasemaje, na vile vile usikose kuniambia unatazama video hizi ukiwa wapi. Na ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana, mtazamaji. Usikose kuniachia maoni yako kwenye sehemu ya maoni.